Kila mabaya yanayosema, yawe ni mabaya yanayosema kwenye moyo wako, yawe ni mabaya yanayosema kwenye familia, yawe ni mabaya yanayosema kwenye ukoo, yale mabaya yanayosema katika maisha yako, ujue ya kwamba damu ya Yesu ipo kunena mema kinyume cha mabaya yote. Kama kuna wabaya wanaokunenea mabaya kazini, wanaokunenea mabaya kwenye ofisi yako, kama kuna mabaya yaliyoapiziwa ya kufuate, wajue ya kwamba unapojifunika kwa damu ya Yesu, hayo mabaya yanapokuja yanakutana na damu iliyokufunika, na hiyo damu inanena mema. Wakisema ulaaniwe, wanakuta damu inasema na abarikiwe. Makofi hayo hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Oh, ukiukuta wanaosema kama kuna wazo linalosema ndani yako hautaweza jambo hili, damu ya Yesu inasema unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Kwa idea yangu hapa ya kitheolojia jioni ya leo, how to become a better you, namna gani unaweza ukawa bora wewe zaidi, namna ya kuwa wewe au safari yako ya kutoka from past to peace, from your past to peace. Do not listen the bad or accused voices in your life. Usisikilize sauti za mbweha. Mabibi na mabwana, pengine nitafafanua kidogo hata kabla sijahubiri jioni ya leo. Nasikia nifafanue kidogo hili andiko ambalo tumelisoma la Luka. Nataka kufanya exegesis hapa kidogo. Luka anaandika akasema, ndipo Yesu akawaambia. Ili nataka nilirudie vizuri ulielewe sawa sawa. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine. Toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Nendeni mkamwambie yule mbweha. Hasa hilo neno, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, lakini siku ya tatu nakamilika. Sasa nimefundisha mara kadhaa mahali pengi somo hili. Sasa katika maisha kawaida kuna mapara mengi tu. Yapo mapara mengi ambayo yanasema kwenye maisha ya watu na yamezuia watu kwa sababu ya sauti za mbweha wakubwa na wale wadogo inapochipuka ndani ya watu. Lakini na quotation ya waziri mkuu mmoja wa Uingereza anaitwa Sir Winston Churchill. Yeye amewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa miaka ya zamani. Na waziri mkuu huyu wa Uingereza amenukuu, mimi nashangaa sana, najaribu kukusanya tu some philosophy and idea kabla sijahubiri hapa. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema, huwezi kufika mwisho wa safari yako kama utakuwa unasimama kila mahali kutupia jiwe kila mbwa anayekubwekea. Do you get a connection? Hivi una connection? Unapata connection fulani hapo? Ngoja nirudie haya quotation ya waziri mkuu. Anasema waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema hivi, huwezi kufika mwisho wa safari yako kama utakuwa unasimamia na unasimama kila mahali kutupia jiwe kila mbwa anayekubwekea. Tafsiri yake ni hii, au kauli hii ina maana kwamba kama una picha kichwani, imagination, mental picture ya jambo ambalo unataka kufanya kwenye maisha yako, na una mental picture, una imagination ya life yako, una picha kichwani ya kule unakokwenda, au umekusudia kufika na kutimiza lengo fulani katika maisha, tambua kwamba unapokuwa njiani kutimiza lengo lako, lazima utakutana na watu ambao wengine watakuvunja moyo. Sasa wanatokana tu na aina ya mbweha.
Wanaokuvunja moyo au ni aina ya mbweha, wanaweza wakawa wadogo wadogo au wakawa wakubwa. Watakao kusema vibaya pia ni aina ya mbweha. Watakao kukatisha tamaa ni aina ya mbweha. Watakao kuchukia kwa sababu ya bidii yako ni aina ya mbweha. Mara nyingi sana unaweza kushawishika kutaka kumjibu kila mtu anayekusema vibaya. Na kuna watu wanasema mwaka huu nimeamua kujilipua, anaingia kwangu ana balaa. Yaani una balaa mkosi, wewe ndio mwenye balaa zaidi. Unajua kuna watu ambao wanaamua kabisa mwaka huu si nyamazi, au mawifi nitawanunulia kitenge au kanga mbagala naitwa awamu ya pili, Mungu bariki. Peku peku za jirani hazinitoi ndani. Usiamue kupambana na mbweha. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe, kwa sababu hautapambana. Yes, hatuko hapa kwa mapambano. Tuko hapa kusilence mbweha zote kwa vitendo. Ah, haleluya. Na ili mbweha wajue kwamba umewatia adabu, usiondoke Yerusalemu yako. Baki pale pale Jerusalem. Hao ni mbweha tu. Mimi nawaona mbweha wengine wazee wanachechemea. Sasa wakati mwingine unaweza ukashawishika kutaka kuona kuchukia au kukatisha tamaa, na hapo ndipo unapokuwa na sawa na mtu aliyesimama na kutupa mawe na kuhangaika na mbwa wanaobweka barabarani. Wanadamu wanaongea, watu wanasema. Wakati mwingine unashawishika katika kuona kila mtu anakukubali na kukuunga mkono kile ambacho hakiwezekani. Hata mimi ni mchungaji na hubiri hapa, lakini wapo watu ambao wakiniangalia hivi wanachefukwa, hata wakisikia sauti yangu hivi wanachefukwa. Wewe unaamka saa 11 kuja hapa, kuna ambao hata wataki kusikia, na mimi najua hao kwangu ni mbweha tu, hawezi kunizuia chochote. Hebu punga mkono wako pamoja nami, haleluya.